Nilishangaa sana kwamba diocese yapanga yavanga vana kuche kuneka zawadi na motisha kwa sababu wamepita vizuri. Na niliposikia hivyo nikasema mimi lazima nitaweka mkono wangu, na si mara moja, tutatembea pamoja. Namanya bamubebe nikie chapati wacha msi, si ndio? Kama zawadi. Na tukasema next time tunataka wazazi wakuje. Aliposema anatoa Thanksgiving, nikasema lazima nitakuja. Nikafunga safari kutoka Nairobi, na mimi nataka nikue. Nilisema kama kuna kadi ya membership ya hii kanisa nataka nijaze.
Ah, tuki single.
Manake
Lole namba itakoni. Secretary lole namba itakoni mwende nayo.
shukrani, shukrani,
Tafuta namba wangu hapa.
shukrani inapendeza Mungu zaidi kuliko hata maombi. Fanya mambo kama haya, anga haziwezi furahia. Wasabile mapolo kuni jengo lina ni wokie kabisa. Yamesimama kwa sababu ninawa remind uwepo wa Mungu. Si ni kweli? Sababu ni madhabahu. Na wakati huo shetani alipoomba ruhusa, figo zangu zikakufa zote. Nikaanza kufanyiwa dialysis na chombo kinatoshana vile. Nikapoteza mali zangu zote, nikaanza kufanyiwa michango, lakini nikaomba Mungu anipe ruhusa ya kuishi tena. Na aliponipa chance nikakuja tena, nimepona sasa. Nikasema chochote nitakachopata asilimia 70 nitakuwa napeana. Ndio maana nazunguka nikiweka taa na taa, basari ninatoa, lakini tunatoa kwa wale hawajiwezi kabisa, kwa wale ni yatima, ama kama kuna mzazi mmoja, ama kwa vile longibaba saa zingine vile longibaba. Mwezi wa Septemba tumetoa basari 43. Mtoto zaidi alipata 10,000, wa chini zaidi akapata 3,700. Lakini yote ni kwa neema ya Mungu. Kile kidogo niko nacho tunaendelea kusaidia. Na katika hali hiyo ni kutoa shukrani. Na hii safari ya shukrani isiishe leo, kwa sababu siri ya kumgusa Mungu ni kutoa asante. Asante si kwa mazuri peke yake, hata kwa yale magumu yenye yanatutendekea tumtolee nini? Asante, kwa sababu safari ya Ukristo iko na mazuri na magumu. Na Mungu akanirejeshea kila kitu, akanirejeshea mali zangu, akanirejeshea magari, na nikaanza Athanas Mbele Foundation. So unapotembea ukaona taa ya sola, pea sifa kwa Mungu. Ukienda mahali uone tumegusa barabara, pea sifa kwa Mungu. Na Mungu alinijalia nafanya kazi na Nuru Hassan kwa kipindi cha Citizen TV. Nadhani wengi wenu mnaona kipindi ikiisha, mnaona Beki ilikuwa, tukafanya Aziza, tukafanya Sultana, sasa hivi tunafanya Gaba Neema. Sasa hiyo tarehe nimeambiwa tarehe 9 tunakuja na Neema. Ama jumre ya kazi. Tunasaidia wateja wetu. Juzi nimechukua kijana wa bodaboda hapa hapa tukamweka Neema, sababu kuna kipindi mpya inaanza pia Citizen inaitwa na NTV inaitwa Noma, tumeweka Mtaita. Tukachukua Bridget Shiraki, tukachukua driver ni Mtaita, wapishi ni Wataita, personal driver wa Lulu ni Mtaita. Mimi ni ngolo ndege. Na nafanya hivyo kwa kutoa shukrani. Kwa hivyo mwisho kabisa, mapenzi ya Mungu yanaonyeshwa katika matendo. Kama unamshukuru Mungu, usiweke kushukuru kwa Mungu, bali mshukuru kwa matendo. Na ndio nafurahia kwa sababu naona kikapu hapa. Mimi nimetoa yangu kidogo kwa simu na nimesema yangu ingine naongezea kwa kutoa chapati, na ingine nimeona kwaya wanaimba vizuri, ninataka niongezee t-shirt ama Napendeza. Kwa hivyo tia lady atani contact tuone kama ni kitenge ama mnataka hizo ndio zimependeza. Walikuja wakapewa ile land, walipromisiwa kwamba wataenda Kanani, wakapata majitu pale wakashinda. Na katika Kumbukumbu la Torati 1:31, Deuteronomy 1:31, utapata Musa anawakumbusha kwamba tu pale jangwani Mungu aliwabeba, na aliwabeba vile mtu anavyobeba mtoto wake. Kwa hivyo naomba msaidie tu kuimba chorus moja kwamba haikuwa rahisi, ni mkono wa Mungu umetubeba, kwa sababu Mungu ametubeba. Hata hii jambo jengo mmejenga kwa sababu ni Mungu amewabeba. Architect amesema amefika 70, ni baraka.
Mungu amewabeba. Kwa hivyo naomba tu tuimbe hiyo chorus moja kwa ruhusa yako.
Nakwenda kwa nakamera chorus kwa.
Nalomba.
Haya, tumpe shukrani ya makofi kwa Galaira Foundation, Athanas Masilo, na wende Kipili, ndio mambo mbele akae mbele. Haya, nakukwima, wawola okuka kai member wa ishi kanisa. Amen. Kompyuta isi membership yetu naihika namba, na mafinyo gako kwa record. Chama kwa Kikuchu. Wanekwa namba 122. Sasa kwa finance chairman kawapatia namba. Kamneka namba yako, ka very faithful. Basi kawana namba yake, kakumaila kwa gana maandika record. Kola Athanas Mbele kwa huduma ifungu kwa Bwana. Unekwa namba yake basi, chapsha namba. Okay, chorus.
Haikuwa rahisi kufika hapa.